Ishara ya wazi kuwa serikali inatambua umuhimu wa sekta ya sheria na kuthamini mchango wa wanasheria katika utoaji na upatikanaji wa haki nchini. Hivyo napenda kupongeza kwa dhati Baraza la Uongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika chini ya Profesa Edward Hosea, Secretariat inayoongozwa na Mkurugenzi Mtendaji Wakili Mariam Othman na wanachama wote wa TLS kwa kazi nzuri mnayofanya na kwa kufanikisha mkutano huu mkuu wa mwaka 2025. Waheshimiwa majaji, mawakili wasomi, wanachama wote wa TLS, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tangu kuanzishwa kwake mwaka 1954, takriban miaka 69 sasa, Chama cha Wanasheria Tanganyika kimekuwa miongoni mwa vyama vya kitaaluma imara na chenye tija kwa taifa. Napenda kuwapongeza marais wote wa TLS waliowahi kukiongoza chama hiki hadi kufikia hapa. Ni kutokana na sera hii ndiyo TLS imeweza kujenga mahusiano mazuri na serikali, bunge, mahakama na taasisi nyingine mnazoshirikiana nazo. Aidha, kwa niaba ya serikali napenda kuishukuru TLS kwa kuendelea kutoa maoni na ushauri wa kisheria kwa serikali na kwa kushiriki vema katika utungaji, uandishi na marekebisho ya sheria mbalimbali hapa nchini. Kadhalika, tunawashukuru kwa kutoa maoni na mapendekezo yenu kuhusu maboresho ya mfumo wa vyama vingi na hitaji la kuwa na katiba mpya, pamoja na maoni juu ya uboreshaji wa taasisi za haki jinai hapa nchini. Bila shaka maoni na ushauri wenu utachangia kuhakikisha nchi yetu inakuwa na sheria na katiba bora na utendaji wa taasisi za sheria wenye tija zaidi. Na matumaini ya serikali ni kuwa viongozi wapya watawakilisha TLS na sio vyama vya siasa. Mtakubaliana nami kuwa sheria ni moja ya taaluma zenye heshima kubwa hapa duniani, kama ilivyo taaluma ya udaktari wa binadamu au kwa viongozi wa dini. Kwa maana hiyo, ni taaluma inayohitaji kiwango kikubwa cha uadilifu na maadili mema. Hata hivyo, kumekuwa na tuhuma kuwa baadhi yenu mnajihusisha na vitendo vya rushwa na udanganyifu kwa maslahi yenu binafsi. Inasemekana kuwa baadhi yenu mnawasaliti wateja wenu kwa kupokea rushwa kutoka upande wa pili na kuharibu kesi. Mategemeo ya wananchi wengi ni kuwa mlichagua kuwa mawakili kwa sababu mnapenda haki, mnapenda kuwatetea wanyonge na kuona haki inatendeka, na sio kwa sababu ya kupenda fedha ya aibu. Hivyo wito wangu kwa mawakili na wanasheria wote nchini ni kuheshimu maadili ya taaluma ya sheria. Aidha, nawasisitiza TLS na kamati ya mawakili kuchukua hatua kali za kinidhamu na za kisheria dhidi ya mawakili wachache wanaoharibu heshima ya taaluma ya sheria kwa kukosa uadilifu na maadili mema.